Kuna baba amemuua kijana wake kwa sababu tu kijana wake alimtorosha binti kwa mila za Kisukuma za Chagulaga na kumtambulisha kama mke wake. Sasa kijana huyo ambaye amejulikana kwa jina la Nchimwa Magidu Ndula ambaye ana umri wa miaka 22, mkazi wa Madalawa, amefariki dunia baada ya kupigwa na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na baba yake mzazi ambaye anaitwa Magidu Ndula Jisusi mwenye umri wa miaka 55, baada ya kijana huyo kumtorosha binti aliyetaka kumuoa na kumpeleka kwao kama mke. Sasa kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa jeshi la polisi la mkoa wa Singida Stella Mutabihirwa, tukio hilo bwana limetokea Oktoba 8 mwaka huu mida ya saa 10 alfajiri katika kijiji cha Mlandala kata ya Urughu wilaya ya Iramba mkoani Singida. Na chanzo cha mauaji hayo kinadaiwa kuwa Magidu kwenda katika sherehe za jamii ya Kisukuma kujichagulia msichana kwa utamaduni wa kabila hilo wa Chagulaga. Lakini mzazi huyo hakufurahia hatua hiyo kutokana na kudaiwa mahari kubwa ya ng'ombe. Kutokana na kutofurahishwa na kitendo hicho, mzazi anadaiwa alipomtaka mwanaye amruhusu msichana kurudi kwao, kijana aligoma, ambaye kijana huyo ndo huyo Nchimwa huyo ambaye mkazi wa Madalawa. Sasa alifariki dunia baada ya kupigwa na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na baba yake mzazi ambaye ndo huyo bwana Magidu. Sasa jeshi la polisi limefanya uchunguzi wa awali na kubaini kuwa marehemu alipigwa akiwa nje ya nyumba yao ambapo alikuwa anaishi na wazazi wake, huku chanzo cha tukio hilo kikibainika kuwa ni mgogoro wa kifamilia uliopelekea kutokuelewana baina ya marehemu na mtuhumiwa baada ya marehemu kumtorosha binti aliyetaka kumuoa kutoka kwenye himaya ya wazazi wake na kumpeleka kwao kama mke wake. Sasa amesema tayari jeshi la polisi mkoa wa Singida linamshikilia huyo baba ambaye ni Magidu kwa mahojiano zaidi kabla ya kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Yaani baba yeye hakufurahia kitendo cha kijana wake kumtorosha huyo binti na kumchukua kuja naye nyumbani kama mke wake kwa tamaduni na mila za huko za Kisukuma, kwa sababu alifanya hivyo halafu akitegemea kwamba baadaye wazazi wa huyo binti watahitaji ng'ombe, kwa hiyo apeleke ng'ombe. Sasa babake kijana hakuwa tayari, nafikiri si kutoa hao ng'ombe au hakuwa na uwezo wa hao ng'ombe. Kwa hiyo kila kijana alivyokuwa akiambiwa arudishe binti kwao akawa anakataa. Kwa kitendo cha kukataa ndio kilichomsababishia baba mtu kufanya nini? Kumpiga mwanae fimbo na hatimaye kupelekea umauti wake. Jamani, mambo haya ndio hiyo tunasema hasira hasara, au ndio shetani sio alishamsimamia akachukua fimbo tena anampiga mwanae, matokeo yake kampiga sehemu mbaya, imepelekea kupoteza maisha yake. Kwa hiyo mtihani mtupu jamani, tujaribu kusema na hasira zetu, tujaribu kujicontrol, tusije tukatafuta mabalaa bure.
Karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo tunagusa tu mwendelezo wa masomo mbalimbali. Kikubwa ni kwamba kwa miaka sasa karibu 10 na kidogo, Fuaplan International imekuwa ni msaada mkubwa kwenye kutatua changamoto mbalimbali za kimaradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza. Jamii kubwa ya Watanzania ilipata na imeendelea kupata msaada kupitia Fuaplan International, kupitia virutubisho tiba vya kiasili, ambapo watu wengi waliokuwa na changamoto za mambo ya uzazi wamefanikiwa. Watu ambao kupata ujauzito ilikuwa ni tatizo, wengi wameweza kupata ujauzito. Wale ambao kupata ujauzito unaharibika, wengi wamepata msaada. Wanaume ambao walikuwa na mapungufu ya nguvu za kiume wameweza kuwa wanasaidiwa. Wanaume ambao mbegu zao za uzazi zilionekana kuwa ni kidogo wameweza kupata msaada. Kubwa ni nini? Fuaplan International ni taasisi ambayo imejikita kwenye tafiti. Tunafanya tafiti na kuvumbua kila siku iitwayo leo. Tunafuatilia mimea, tunafuatilia taarifa mbalimbali za kiulimwengu na kuvumbua mimea ya kiasili ambayo ina sifa za kimatibabu. Bahati nzuri hapa Tanzania kuna mimea mingi ambayo inashabihiana na nchi za kimagharibi, nchi zingine za Asia, ambapo bahati nzuri kule imeshafanyiwa tafiti. Ndio maana leo hii sasa Mtanzania ambaye una tatizo linalohusu mfumo wa uzazi au dalili zake, kwa mfano umekaa zaidi ya mwaka mzima kwenye ndoa hujapata ujauzito, ni kushauri uje ututembelee. Unapata ujauzito lakini unaharibika, ni kushauri uje utuone. Ikiwa una matatizo ya hedhi, labda unapata siku zako kwa tarehe tofauti tofauti, ni kushauri uje ututembelee. Ikiwa unapata maumivu makali sana wakati wa siku zako za hedhi, nawe pia unastahili upate msaada. Wewe dada ambaye una maambukizi fungus, UTI sugu na mengine kama hayo, ni kushauri utafute ufumbuzi, na ufumbuzi unaweza kuupata ukija Fuaplan International. Ofisi zetu ziko Ubungo Plaza ghorofa ya pili, lakini pia tuna tawi lingine Mwanza, Pamba Road, mkabala kabisa na benki ya NMB, na tawi letu lingine liko Zanzibar, Michenzani, ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo, inatazamana na Michenzani Mall. Lakini kwa sasa tuna branch nyingine Dodoma, pale pale Chako ni Chako, na branch nyingine iko Mbeya ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Lakini kwa wale ambao mko mikoa mingine, mnaweza kutupigia kwa namba ambazo mtaziona hapa chini. Kwa namba hizo, bahati nzuri ni kwamba tunaweza kuwasikiliza, tukawashauri na mkatumiwa virutubisho popote pale mlipo nchini Tanzania. Mimi ni JJ Mwaka, hadi wakati mwingine, bye bye.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika 4Plan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.
Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe ili kuweza kupata taarifa kama hizi.